Wao bora kuliko sisi, lakini pia wale ndugu zetu wanaoongea ongea maneno mengi sana kwamba sisi ni kaka na mdogo wake tunacheza. Sasa waulize wao, walishakula kichapo cha 5-1 kati ya Singida Black Stars na wao, wapi bora? Wapi bora? Hii ndiyo Yanga, na sisi mipango yetu na mikakati yetu ni kuhakikisha tunaenda kutetea ubingwa mara ya nne mfululizo.
Moja dhidi ya Singida, shabiki wa Young Africans, mambo mmepokea vipi leo?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana benchi la ufundi na niwashukuru viongozi wote wa Dar es Salaam Africans, viongozi zima nikiongozwa na Injinia Hersi Said. Kwa kweli napongeza sana wachezaji wangu. Kiukweli kuna siku mbili takribani wachezaji wangu hawajafanya mazoezi. Kwa nini? Kwamba shemeji yetu alikuwa anaoa siku ya kwanza, siku ya Jumamosi alienda kutoa mahari. Siku ya pili ambayo Jumapili ya jana akaenda kumuoa mchumba. Kwa wachezaji hawajafanya performance ya mazoezi. Unajua kikubwa hata mwenyewe kama una elimu yako sahihi inakuingiza kwamba najua kipi nachokifanya, kwamba unapoamka hata asubuhi kwamba najua hapa nachokifanya ni kipi. Kwa wachezaji wangu wamejituma, wamepata pointi 3, magoli mawili. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na furaha pia kufanya mazingira mazuri.
Djigui DIARRA anakosa clean sheet leo. Djigui DIARRA anakosa clean sheet, Djigui DIARRA.
Eh?
Djigui DIARRA anakosa clean sheet.
So far najua wachezaji nafikia kipindi ambapo ni kweli amejitahidi, sababu mpaka mchezaji akiongoza dakika 90, dakika za nyongeza kupata kuruhusu goli, sio kama tunavyosema, hapana, ni mambo ya kawaida hata Ulaya hapo. Ina maana kwamba yule ameotea ghafla, basi amepata pambano na kufunga dia goli. Siwezi kumlaumu mchezaji wangu, wala kikubwa kupata pointi 3 chenye muhimu. Alama tunaongoza ni pointi 5, wale wenzetu pointi kadhaa za nyuma. Ina maana wale mpaka ashinde mechi ya kesho kutwa ambayo amekata